بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na fasli ya pili, birrul walidain. Tulifikia athari ya mwisho aliyoorodhesha Sheikh hafidhahullah chini ya hii fasli. قال حفظه الله: وعن طيسلة ابن مياس قال: كنت مع النجدات فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر، فذكرت ذلك لابن عمر قال: ما هي؟ قلت: كذا وكذا. قال: ليست هذه من الكبائر، هن 9: الإشراك بالله، وقتل نسمة، والفرار من الزحف، وقذف المحصنة، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، وإلحاد في المسجد، والذي يستسخر، وبكاء الوالدين من العقوق. قال لابن عمر: أتفرق النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت: إي والله. قال: أحي والدك؟ قلت: عندي أمي. قال: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. رواه البخاري في الأدب المفرد. هذا الأثر العظيم فيه فائدة جليلة في موضوع بر الوالدين وفي موضوعات أخرى. هي أثر عظيم، ndani yake kuna faida tukufu nzuri katika maudhu ya kuwafanyia wema wazazi wawili, na katika maudhu nyingine nyingi ambazo zimekuja chini ya hii athar. Hapa huyu bwana Taisalat ibn Mayyas asema kuntu ma'an najadat, nilikuwa pamoja na an-najadat. Hawa an-najadat nani? Qala wan-najadat firqatun min firaq al-khawarij, hili ni kundi miongoni mwa makundi ya khawarij. Yatba'una rajulan yuqalu lahu Najdah ibn Amir, walikuwa ni wafuasi wa bwana mmoja katika khawarij akijulikana kama Najdah ibn Amir. Utliqa alayhim an-najadat lintisabihim ilayhi, waliitwa an-najadat kwa sababu walijinasibisha na huyu bwana Najdah ibn Amir. Walaha aqaidu fasida, na kundi hili kama yalivyo makundi yote ya khawarij lina itikadi chafu mbovu. Minha, miongoni mwa itikadi zao, أن العبد إذا وقع في صغيرة وأصر عليها كان كافرا مشركا, kwa mtu akifanya hata kama ile dhambi ni katika saghair, dhambi ndogo, lakini ile dhambi akawa airudia rudia mara nyingi au akadumu katika ile dhambi, basi huyo atakuwa ni kafiri tena mshirikina.
Wa idha waqa'a fi kabiratin fahuwa kafirun mushrik, ama akifanya dhambi kubwa basi moja kwa moja wamtoa katika Uislamu na kusema kuwa ni kafir na ni mushrik. Fakana indahum shiddatun wa tanattu'un fi as-sagha'ir wal kaba'ir, hawa wamepita mipaka si katika madhambi makubwa peke yake bali pia katika madhambi madogo, wakawa na shida na kupita mipaka katika madhambi yote makubwa na madogo. وبسبب ارتباط طيسلة بهم فقد تأثر بما كانوا عليه من التشدد والتعنت. Huyu bwana Taisala kwa sababu ya mafungamano yake na hawa mabwana hawa najadat, akaathirika kwa yale waliokuwa nayo katika tashaddud, kupita mipaka. Watawahama fi ba'd al-umur allati hiya min as-sagha'ir annaha min al-kaba'ir, akawa aona katika baadhi ya mambo ambayo ni katika madhambi madogo kuwa ni katika madhambi makubwa, kwa ni dhambi kubwa ambayo itamtoa katika Uislamu. لأنه قد مضى في منهج مع نفسه فيه شدة اكتسبها من مصاحبته لهؤلاء. So jambo lishapita katika mfumo ambao anao katika nafsi yake, ndani yake kuna nini? Shida, kuna ususuavu na kupita mipaka ambao ameuchuma kwa kusuhubiana na hawa mabwana. Na hivi ndivyo inavyokuwa hali mtu anaposuhubiana na watu waovu, hii ndio inavyokuwa hali yake. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakawa makini sana katika kumnasihi mtu wa sunna kukaa mbali na watu wa bid'a, jiweke kando mbali kabisa, kwa sababu yule unayekaa naye anakuathiri. Chunga sana kwa vyovyote vile. Aweza kuwa ni katika watu wanaochupa mipaka katika dini, aweza kuwa ni mtu ana ususuavu mkubwa sana katika dini kiasi cha kuwa mutasahil mpaka katika baadhi ya mambo ya faradhi akayawacha, ukafuatana naye mwisho ukawa katika hao. Aqal shay wafuatana na mtu ambaye kwa mfano haswali, akufanye uache salatul jamaa tu, kisha uswali ile swala kwa wakati unaotaka wewe, tayari amekuathiri yule. Kwa kila unayefuatana naye atakuathiri, iwe ni kwa kheri au kwa shari.
Sasa itakuwa ni upande wa pili, watakuathiri katika upande wa nini? Wa shari. Qawluhu fa asabtu dhunuban la araha illa min al-kaba'ir. Huyu bwana amwambie Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa nikafanya madhambi, yale madhambi ilikuwa sioni isipokuwa ni katika madhambi makubwa, bimaana katika madhambi ambayo kwa itikadi yao hawa annajadat itakuwa ni sababu ya kumtoa yeye katika Uislamu, sababu ndio alikuwa akiitakidi pamoja na wale.
Qala wa hiya laysat min al-kaba'ir. Sheikh asema na kwa ukweli si katika madhambi makubwa, kama sayati at-tawdih, kama itakavyokuja hapa mbele bayana. Qala wa hadha fihi anna as-sahiba lahu ta'thirun ala sahibihi. Na hapa kuna faida kuwa rafiki aweza kumwathiri yule anayetembea naye. Faman sahiba mutashaddidan mutanatti'an fi dinillah awrathahu ash-shidda, yule anayefuatana na yule anayepita mipaka katika dini ya Allah basi atakuwa na shida pia. Utamuona ana ukali kweli kweli wa kupita mipaka katika jambo ambalo halifai kuchukuliwa nini ukali. Akapita mipaka na kufanya shida mpaka ikawa madhambi madogo pia yamtoa mtu katika Uislamu kama walivyokuwa hao. Waman sahiba mufarritan mudayyan awrathahu al-ihmal, na upande wa pili mwenye kufuatana na mtu ambaye ana ususuavu, apoteza na kuacha yale ambayo ni ya wajibu wake kuyatekeleza, kutamrithisha yeye uzembe, atakuwa mzembe kama yeye. Wa dinullahi wasat, Yataka tufahamu kuwa dini ya Allah iko kati na kati, si kupita mipaka wala kupunguza. Fayambaghi ala almar'i an yakhtara min al-ashabi warufaqa'i man kana ala alwasatiyya, kwa yampasa muislamu awe atachagua katika marafiki wale ambao ni wakati na kati katika dini yao. Fala shiddata wa ta'annut wala tahawun wa tarahi, kwa sio kupita mipaka, wana shida na wala kuzembea, mtu akawa atalegeza kupita mipaka. La ghuluwa wala jafa, hakuna kupita mipaka wala ususuafu, la ifrat wala tafrit. Qawluhu fadhakartu dhalika libni Umar. Ubana aliishi katika asri ya masahaba, ni tabi'i, akaja akamtajia hili jambo sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma. ذكر هذا الأمر لابن عمر رضي الله عنهما هو من توفيق الله له. Huyu bwana kumtajia hili jambo sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hii ni katika tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Allah amemwafikisha katika hili. لأن عرض المشكلة على العالم يعد من أبواب التوفيق. Samtu mushkila wake kudhihirisha kwa mwana wa chuoni ni katika milango ya tawfiq, bila shaka ataelekezwa katika usawa, kinyume na yule ambaye amepandikizwa chuki dhidi ya wanaovyuoni kwa batil tu bila ya haki. Sema waqad kana min mabda'i al-khawarij fi qadim az-zaman wa hadithi. Na naomba maneno muyasikilize kwa makini sana. Katika misingi ya khawarij na mambo ambayo kwao wayachukulia umuhimu sana tangu wale khawarij wa kale wa zama zilizopita na hao wa leo, alhailulatu baina atba'ihim wa baina alulama, ni kuwakati katika kuwazuia wafuasi wao, yani wao wakati na kati, vizuizi baina ya wafuasi wao na wanaovyuoni. Bimaana vijana ikiwa wao wafundisha wasifiki katika kuwasikiliza wanaovyuoni, kwa sababu wanaovyuoni watakwenda kwa rai kinyume na wale ambao wajiweka kuwa wao ndio viongozi wa wale wanaowaelekeza. Nafikiri mwanielewa vizuri hapa. Khawarij hawataki wafuasi wao waelekee kwa wanaovyuoni wakawaulize, kwa sababu wafahamu kuwa wanaovyuoni watakavyozungumza itakuwa ni kinyume na vile wao walivyo kwa dalili za Qur'an na Sunna. Kwa hivyo ni lazima wawe kizuizi baina yao wanaovyuoni na wafuasi wao, wao wakae katikati wazuie. Sasa wana njia za kuwazuia. Fahum yahrisuna ashadda alhirs ala an yub'idu atba'ahum an su'ali ahli alilm. Huwa wanapupa sana na bidii kubwa katika kuwaweka mbali wafuasi wao kutokamana na kuwauliza wanawavyuoni, wasiwaulize wanawavyuoni. Na kuna wengine wajua jawabu la ule mwana wa chuoni lipi,
lakini atakwenda kwa mwingine amuulize ambaye si mwana wa chuoni pengine. Sababu nini? Sababu pale atapata jawabu ambalo laafikiana na rai yake anavyotaka yeye, lakini akienda kwa yule mwana wa chuoni atapata kinyume na vile yeye anavyotaka. Hawa wafanya kusudi wenyewe. Na kuna wale ambao maskini wazuiliwa kwa uslubu mbalimbali wasifike kwa wanawavyuoni, na haya utayaona sana kwa hawa khawarij wa asri hii, wakiwazuia vijana kutokamana na kuwafikia wanawavyuoni. Wazuia swala, wazuia vijana wasiwafikie wanawavyuoni.
Qala وعن الارتباط بهم من خلال ألقاب شنيعة يطلقونها على العلماء ينفرون بها أتباعهم منهم.
Kwa hiyo wawazuia wale wafuasi wao wasiwe na mafungamano na wanawavyuoni. Na tukizungumzia mafungamano na wanawavyuoni, sio lazima awe yule kijana ampigia simu moja kwa moja, kwa mfano al-Allama al-Fawzan, salamu alaykum, vipi, yuko Kenya, pengine hata hiyo simu hatumii yule shekhi, hana muda huo. Ama awe yaweza kumpigia mufti wa mamlaka Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh moja kwa moja, ama yote katika maulama wakubwa wa sunna kama Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaid al-Jabiri, ama yote katika maulama mnaowajua Sheikh Abdul Muhsin Abbad na wengineo. Lakini yuwaweza kwenda kuchukua kitabu kilichoandikwa na huyu mwanachuoni akasoma yale masuala yale ambayo yeye yataka akapata jawabu pale. Pia hili wazuiliwa. Azuiliwa vipi? Kwa kuwapagaza wale wanaovioni tuhma ambazo hawanazo, ili mradi kuwafukuza wafuasi wao wasiwasikilize wale wanaovioni. Kwa mfano Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala wa atala Allah umrahu ala at-ta'a, ametuhumiwa na tuhuma nyingi sana ambazo si za kweli, mpaka wale ambao huchukua ilmu kutoka kwake wakaitwa nani? Madakhila. Watu wa Rabi' al-Madkhali hao. Lakini ukiwauliza, kweni nyinyi mwaona kuna kosa gani analo? Pengine labda katika uandishi wake ameandika kitu cha makosa, ama katika mazungumzo yake amezungumza na makosa, hebu tuleteni. Hakuna kitu taletewa, ni maneno tunaporojo tu, yani jamaa hujenga jenga hivi. Ama Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, huyu ndio hakubakishwa, amedhulumiwa sana. Na sababu ni nini wajua? Nyote mfahamu au tulab alilm waelewa ile tukio lililotokea kule mamlaka. Kwa kifupi tu, Saddam Hussein alivyovamia Kuwait, akatamka kuwa afuata sasa Saudia, bali asharusha makombora, baadhi ya makombora alirusha kuelekeza Riyadh, kwa alikuwa tayari kuingia na Saudia. Wakati ule Allah alimpa mtihani, alikuwa na nguvu sana na silaha. Ili suala wale watawala wa mamlaka wakaleta kwa ulama. Wale ulama waliokaa chini kulizungumza kuwa je, tuwalete wanajeshi wa Umarekani na Uingereza hapa kuja kupambana na Saddam, sisi hatumwezi kwa silaha alizokuwa nazo, ama haifai tusifanye, tupambane kwa zile silaha tulizokuwa nazo kwa kadri ya vile tunavyoweza, ntushinda he wallah, tumemshinda he wallah, tubahatishe. Hebu kwa mfano nikuulize wewe, na mfano mzuri pale, yuko mamako, yuko dada yako, yuko mke wako, wako binti zako, tuchukulie mfano huu. Alafu kuna majambazi wataka kukuvamia, waje wamnajisi mamako mbele yako na mke wako na dada zako na wote banati zako pale ndani ya nyumba yenu, alafu wewe ukuweke pale utizame, ndio muelewe maana yake nini anayozungumza. Alafu pale kuna jirani yako kafiri, lakini ana upanga huo, akiutoa wale majambazi wote watakwenda mbio wale. Akitoa ule upanga huyo, akija kama kichaa, siwe jirani yake atakusaidia, lakini si Muislamu. Hivi ni mwache mamangu kwa mfano na dadangu na mke wangu na watoto wangu wa kike waje wavamiwe na wale watu ati nini? Sababu ile aliko pale njoni. Akili yako nzima ingia akilini, akili yako nzima kweli uweze kusema hivyo? Yani chukulia huu mfano umekupata wewe, utafanyaje? Nafikiri utapiga kelele wewe, Joni. Tena waweza kumwambia Joni hafidhaka Allah, njoo bana. Waweza kusema na hivyo juu. Kwani kwa sababu hii hali sasa si mchezo. Waliokaa chini kuzungumza Hayupo Rabiul Madkhali wala hayupo nani Muhammad Aman al-Jami. Hawa wanaoviona hawakuwepo pale katika kile kikao kilichokeliwa kuamua hili jambo, lakini hakuna hizbi hapa atawazungumza wanaoviona aseme hayo maneno. Waliokaa nani? Waliokaa ni Hay'atu Kibar al-Ulama. Hay'atu Kibar al-Ulama akiwemo kiongozi wao nani? Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sasa nitawaelezeni kisa. Ibn Uthaymeen hakukuwepo katika kikao, na yeye ni katika Hay'at Kibar al-Ulama. Ibn Uthaymeen akija amechelewa, na ilikuwa ile fatwa yahitajika kwa haraka sana. Akifika, kama sikukosea, walikuwa walikaa Taif ama wapi katika hii miji karibu na Makka. Akifika pale aambiwa kikao kisha ketiwa, maamuzi yashatoka. Auliza Sheikh bin Baz yuko upande gani katika swala hili? Shekhe wake Sheikh Ibn Baz amesema nini katika swala hili? Akaambiwa asema yafaa, sema na mimi pia nasema hivyo hivyo. Mimi siwezi kuwa mfano wake. Kikweli nahsibu wallahu hasibu, katika uchamungu walikuwa wakikubali huyu bwana alikuwa ni mchamungu sana, na Allah ndiye anayejua vilivyomo katika nyoyo za watu, lakini wamuona dhahiri yake ile salaha aliyokuwa nayo, haiwezekani huyu kuwa atatoa fatwa kinyume na ile haki ilivyo. Kwa hilo tu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema na mimi naunga mkono. Hakukuwepo yeye katika hicho kikao, akaunga mkono. Hutosikia hata siku moja akitaja Ibn Uthaymeen katika swala hili, wala Sheikh bin Baz katika swala hili, wala Ali Sheikh katika swala, wala Al-Fawzan, wala Sheikh Bakar Abu Zaid na wengine ambao walikuwepo hapo katika Hayat Kibar al-Ulama. Unajua kwa nini akabandikwa Muhammad Aman al-Jami? Kwa sababu Muhammad Aman al-Jami alikuwa Mwafrika, si Mwarabu. Wallahi nawapia, sababu ya mahizbi wa Saudi Arabia kumpandikiza Sheikh Muhammad Aman al-Jami kuwa yeye ndio katika kundi la wale waliokwenda kutetea Waamerika wa Saudia kuwasaidia dhidi ya Iraq. Mahizbi wale waliona wakimtaja Ibn Baz wataanguka, wakimtaja Ibn Uthaymeen wataanguka, wakimtaja Al-Fauzan wataanguka. Aliyebakia nani? Si yuko huyu Muethiopia? Huyu si Mwafrika tu huyu, basi tumtaje yeye. Ikaja nini? Kwa nini utaje Jamia? Ili lile jina litishie tishie hivi eh? Kwa sababu huyu si katika sisi, yani huyu si Mwarabu wa hapa Saudi Arabia, huyu ni wa Afrika kule, kwa si katika wanaovioni wetu, yani si muelewa. Ikaanza kujengewa jengewa hivyo, na mpaka leo hata wakizungumza hawa mahizbi wa kule, hata Sheikh Rabi' hawasemi ni Msaudi, wasema Yamani. Mimi nishasikia mmoja zungumza hivyo, ni Msaudi, lakini utasikia Sheikh Rabi' Yamani. Inafikiri pia watakafia kuwa vuruga vuruga wale ambao wako Saudia kule, kuwatia ile ni wa Saudi, hawa wa Yemeni, hawa wa hivi. Alhasil wakapandikizwa hawa watu wawili, yote hayo katika migongo yao. Huwezi kujua Allah aliwatakia rifa. Akabandikwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah hizi tuhuma, na tuhuma zenyewe nzipi? Wala si jambo baya, amesema hivi na hivi na hivi. Sasa wakatokea watu wakapinga. Sasa hapa katika Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, hili jambo alilipinga kama rai ya kifiqhi, kwa misioni hivyo, lakini hakusema kuwa sasa tupendueni serikali, sasa tufanyeni hivi, sasa hawa wanaovyoni hawafai tena, hawa hivi na vile. Hakusema hivyo. Lakini ndio wakaja vijana wakati ule Safarul Hawali, kina Aidh al-Qarni na huyu mwingine Salman al-Auda hadha al-Mudbir. Hawa ndio wakawa ile fitna waikuza kule, waikuza tu, waikuza mpaka wakakamatwa. Walivyokamatwa, angalia ilivyosemwa, aliyepelekea wale kukamatwa ni Muhammad Aman al-Jami, kwa sababu huyu mjasusi, yeye ndo alikuwa akiwarudi hivi akawaambia serikali wawafunge wale. Kumbe aliandika barua hiyo ni Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala kama mufti am, kuwa hao wazuiliwe, hao watakuja kuleta fitna katika nchi.
Sasa hebu niwaulize swali, Salman al-Auda leo yuko wapi? Si yeye anayepigania demokrasia ndani ya Saudia? Yeye yule aliyekuwa inil hukmu illa lillah. Kwa yani kwa tajruba tu hii iliyoko, nani walikuwa katika haki sasa? Kumbe ni wale maulama, lakini walikuwa wataka kuwazuia watu wasiwasikilize, kwa sababu walikuwa wakiyazungumza ni kinyume na vile wao wanavyotaka. Mpaka Safarul Hawali akaandika kile kitabu chake Wa'd Kissinger, kuwa sisi hapa tumekuja kutawaliwa, ngojeni mtaona, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Akatoa mihadhara silsila. Nakumbuka tukiwa na mwalimu mmoja Qutbi madrasa, tukiwa sisi bado wanafunzi, kulikuwa na mwalimu Qutbi, hata hatumjue Safarul Hawali sisi wanafunzi. Nakumbuka vizuri alitaja, akashambulia serikali ya Saudia. Sisi hatujui manhaju salaf wakati ule chochote, wala alikuwa kutaja usalafi huo. Hii sharit mimi sisahau aliitaja, akatoa sharit fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Hiyo ukishikwa nayo Saudi watu wa ndani, tuambie hivyo. Sasa kwa utoto tuliokuwa nao, lakini tukisema sasa ya nini sasa makaseti ya kutiana ndani, wayatakia nini mabala hayo? Uwe na makaseti utiwe ndani ya nini? Alhasil ile fitna ikapita, lakini sasa ikawa watu wanaofuata manhaji ya haki na wanaovioni au tulab alilm jamia madakhila, yote haya ni kuwazuia wale wafuasi wao wasiwezi kuwafikia wanaovioni wakaelekezwa katika usawa. Na hii ni mbinu chafu sana wanao mahizbi. Sasa na hawa mahizbi si mahizbi wale tu wa kule mamlaka, kila mahali wafanye hivyo, kila mahali wafanye hivyo, hata huku kwetu pia hivi ndivyo wanavyofanya. Lakini subhanallah, Sayyid Qutb, al-Imam ash-Shahidi Sayyid Qutb, Sayyid Qutb wako wewe amtukana Uthman na Affan radhiyallahu anhu, sahabi al-jalil. Sayyid Qutbi wako wewe amtukana Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam, asafishika vipi? Yani hata ukachukua sabuni zote wamsafisha mtu hasafishiki. Shekhe huyu katika vitabu vyake ya maneno yazungumza mpaka kesho yako, kila kichapisho kitabu maneno yako vile vile. Sasa ndio utapata wengine wakishapatikana sasa hakuna pa kukwepa, kwambia alitaraja. Alitaraja wapi? Bali alikuwa akiwazungumza masahaba kama Muawiya radhiyallahu anhu, Amr ibn As radhiyallahu anhuma kwa maneno ya kejeli machafu sana, mpaka kuwanasibisha na nifaq. Lakini hakuna ghera. Hao wanaovioni wakazungumzwa vibaya kwa sababu huenda kinyume na vile mnavyotaka nyinyi. Huu ndio uslubu wanaotumia sana Khawarij, sana uslubu huu mbaya wanaotumia. Wallahu almusta'an, kafana Allahu sharrahum. Qala fadhakartu dhalika libni Umar qala ma hiya qultu kadha wa kadha, ay annahu samma adh-dhunub allati kana yadhunnuha min al-kaba'ir, kataja madhambi ambayo alikuwa yuwadhania ni katika madhambi makubwa. Qala lahu Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia laysat hadhihi min al-kaba'ir, hayo uliyotaja si katika madhambi makubwa. Thumma addada lahu al-kaba'ira wa dhakara minha, kisha akamtajia ile madhambi makubwa. Katika hayo makubwa akasema bukaul walidaini min al-uquq, kulia kwa wazazi wawili kwa sababu ya uasi wako kwa wao, ukawafanyia uovu wazazi wako mpaka wakalia, pamoja na kuwa kabla hawajalia tayari ni katika madhambi makubwa. Sasa ikifikia mpaka chozi la babako la mwagika kwa ajili yako wewe, ama chozi la mama yako la mwagika kwa ajili yako wewe, umewaasi na kuwafanyia uovu, ni katika madhambi makubwa sana. Fa'adda uquq alwalidain min kaba'ir adh-dhunub, kwa hiyo akalitaja kule kuwaasi wazazi wawili ni katika madhambi makubwa, madhambi makubwa sana. Chunga. Qawluhu qala li ibn Umar atafraqu an-nar وتحب أن تدخل الجنة أي تخاف أن يعذبك الله بالنار يوم القيامة. Je, waogopa Allah kuadhibu na moto siku ya kiyama?
Watamalu watuhibbu an tadkhula aljanna, na watarajia na wapenda kuingia peponi wewe? Suali limuuliza. Jamaa lahu baina at-targhib wat-tarhib, akamkusanyia baina ya kumpendezea na kumwogopesha. وهي طريقة القرآن تذكر فيه الجنة ويليها ذكر النار. Qur'an ndio inavyokuja, utajwa pepo kisha ikatajwa moto. Watudhkaru al-maghfira ويليها ذكر العذاب, utajwa maghfira kisha ikatajwa mbele adhabu. Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Qala qultu i wallah sa'i ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق. عليكم السلام. قلت إي والله، وإي بمعنى نعم والله، إي والله معناك نعم والله أريد ذلك من أتكايل. قال أحي والداك، wazazi wako wawili wako hai. وهذا نظير قول ابن عباس رضي الله عنهما المتقدم أمك حية. Yule bwana aliyeua Ibn Abbas akamuuliza mama yako yuko hai wewe? Kisha akaeleza sijui amali bora zaidi kama mja kumfanyia wema mama yake mzazi. Je, wazazi wako wako hai wote wawili? Qultu indi ummi, yule bwana akamwambia mama yangu yuko hai. Qala fa wallahi law alanta laha alkalama wa at'amtaha at'ama latadkhulanna aljannata majtanabta alkaba'ir. Da'ahu ila amrayn tujaha alwalida, akamwita na kumlingania katika mambo mawili juu ya mama yake mzazi. An yulina laha alkalam, mwanzo azungumze kwa ulaini. Unapozungumza na mama yako chunga sana, kuwa mlaini sana, kuwa mlaini unapozungumza na nani? Na mama yako. Na ili pia kwa baba yako, lakini zaidi kwa mama ndio wa kwanza. Wa hadha ahammu ma tahtajuhu al-ummu min waladiha, hili ndio jambo muhimu zaidi ambalo walihitaji mama kutoka kwa nani? Kwa mtoto wake. وكثير من الأمهات تكون في غنية عن أن يعطيها ابنها مالا أو طعاما أو مسكنا، بل ربما تكون هي التي تنفق عليه. Na wengi katika kina mama wametosheleka kutokana na kupewa na watoto wao pesa. Hapa pesa hata hahitaji, pengine yule mama ni tajiri kuliko yule mtoto, au chakula au nyumba, bali huenda yule mama akawa ndiyo anayempa mtoto, sababu ana uwezo. Lakini anachokitaka kutoka wewe ni maneno laini, maneno mazuri. Furahi yule mzazi akikuona wewe una tabia nzuri, umetulia, wazungumza naye kwa uzuri, raha kabisa, hata kama huna kitu. Wa an yut'imaha at'am binafsin tayyibatin wa lutfin wa ihsan, na amlishe chakula kwa nafsi iliyo nzuri kabisa, bila kuwa na kile chake amuongezee na mama yake, amuelekezee na mama yake kwa upole na wema. Bimaana ikiwa mama yako akuhitajia, uwe utamtanguliza mama yako hata juu ya nafsi yako. Na hilo ukilifanya pia bado hujamfikishia ule wema alikufanyia. Na si lazima uwe tajiri ndio ufanye hilo, kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwezesha. قوله ما اجتنبت الكبائر، وهذا فيه أن الكبائر لا بد فيها من التوبة. Hapa kuna faida kuwa madhambi makubwa ni lazima ufanyie tauba. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر، رواه مسلم. فهذه فرائض عظيمة. Tazama hizi swala tano, Ijumaa, Ramadhani kufunga, vyote hivi ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, lakini madhambi madogo maadamu atajiepusha na nini? Na madhambi makubwa. Wa ma'a dhalika faqad ishtarata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam litakfiriha adh-dhunub ijtinab al-kaba'ir wat-taubata minha. Na pamoja na hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sharti ili usamehewe madhambi yako Ujiepushe na madhambi makubwa na utubie kutokamana na madhambi makubwa. Sallallahu yaghfir lana jami'an. Ashahidu min hadha al-athar huwa 'idhamu sha'ni birri al-walida, ukubwa shani kubwa ya jambo la kumfanyia wema mzazi, ndio shahid katika athar. 'Idhamu sha'ni birri al-walidati wa lini al-kalami laha, kubwa jambo la kuwa mlaini katika maneno unapozungumza na mzazi wako mama, wal ihsani ilaiha, na kumfanyia wema. Wa anna hadha min a'zami asbabi dukhuli aljanna, yani katika sababu kubwa sana za kuingia peponi. Walilhadithi sila, kumbele ataongezea hapa katika fasli ya tatu, bado tuko katika nini? Birrul walidain. Bado kumbele kuna maneno yataunganika na hayo tuliyosoma insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.